Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kunusurika kukatwa mikono kwa ndugu Mohamed Rajab, mkazi wa kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Mtu huyu ni mtu mwenye ualbino, na kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa katika kituo cha runinga ya Azam TV siku ya tarehe 25 Aprili 2022 na baadaye ikazunguka kwenye mitandao ya kijamii, ndugu Mohamed Rajab alishambuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na lengo la kumkata mkono au mikono yake. Baada ya taarifa hizi kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilichukua hatua ya kufanya utafiti ili kubaini ukweli juu ya taarifa hii ya kusikitisha, ambapo kwa mujibu wa utafiti wetu tulibaini kuwa taarifa hizi ni za kweli licha ya kutothibitishwa na jeshi la polisi mpaka sasa, lakini ndugu jamaa na majirani walithibitisha ni kweli kabisa. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo hilo na wanafamilia, wahalifu hao walijaribu kutaka kumkata mikono yake, kitendo ambacho hakikufanikiwa kwa 100%, lakini alijeruhiwa vibaya. Ndugu Mohamed alijeruhiwa na mapanga pia sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa kipindi takriban miaka 5 sasa, kutoka 2015 mpaka mwaka 2020 tulikuwa hatujapata matukio yoyote ya mauaji ya watu wenye albino. Na hii ilikuwa ni baada ya juhudi mbalimbali za wadau mbalimbali, jeshi la polisi, mahakama, asasi za kiraia, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na kadhalika, kufanya juhudi kubwa katika kukemea, kuwakamata wahusika na kuwapa adhabu kali kwa mujibu wa sheria. Lakini mwaka 2021 mwezi wa 5 mkoani Tabora kulitokea mauaji ya kikatili pia ya mtoto mwenye albino ambaye anadaiwa kuwa na umri kati ya miaka 4 mpaka 7. Mtoto huyo mwenye asili ya albino uliokotwa, mwili wake uliokotwa ukiwa umeng'olewa kikatili viungo ikiwemo mikono na kadhalika. Lakini mwaka huo huo mwezi Novemba kulitokea tukio jingine lililohusisha imani potofu dhidi ya watu wenye albino. Tukio hilo liliripotiwa mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, ambapo mwili wa marehemu Bwana Heri Shekigenda ambaye alikuwa amezikwa katika makaburi ya wilayani humo ulifukuliwa na viungo vyake kuchukuliwa. Sasa wasiwasi wetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kurudi kwa hili soko haramu la viungo vya watu wenye albino, soko ambalo lilidhibitiwa kwa takriban miaka 5. Hivyo basi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa wito ufuatao. Wito kwa jeshi la polisi pamoja na serikali. Jeshi la polisi na serikali ihakikishe kuwa watuhumiwa wa kesi hii wanakamatwa, kwa sababu ndugu na majamaa na marafiki wapo ambao walithibitisha kutokea kwa tukio hili, na mtu mwenyewe aliyedhalilishwa mwenye albino yupo. Kwa hiyo upelelezi ufanyike kwa wakati na kufikishwa mahakamani kwa hawa watuhumiwa na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini pili, kupanua upelelezi wa kesi hizi ili kukamata wahamasishaji wa soko hili haramu la viungo, hasa watu wenye imani za kishirikina wakisaidiwa na waganga wa kienyeji ambao wanaamini imani za kishirikina, ili wachukuliwe hatua za kisheria. Wito kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na asasi za kiraia, natoa wito kwamba turudishe upya jitihada za pamoja na mikakati ya kukemea vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, kwani kurudi upya kwa matukio haya mfululizo kunaashiria kurudi nyuma tena tulikotoka mwaka 2015. Wito kwa wananchi kwa ujumla, wananchi watambue kuwa haki zinafuatana na wajibu. Hivyo kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu haki za wenzake na kuzilinda. Haki ya kuishi na haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili ni haki za binadamu, ikiwemo watu wenye albino. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi bila kuwa na amani. Kukata viungo vya watu wenye albino ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 225 cha sheria ya kanuni ya adhabu, wengine wanaita Penal Code, sura namba 16, kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Lakini mbili, Watanzania na wananchi wote kuwa mstari wa mbele kutoa taarifa za matukio ya aina hii pindi yanaporipotiwa. Na tatu, wito kwa wananchi, utajiri na mali vinapatikana kwa kufanya kazi peke yake, tena kwa bidii na juhudi na maarifa, lakini sio kwa kuua au kunyofoa viungo vya binadamu wengine. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kutambua juhudi ambazo serikali imezifanya ili kupatikana kwa mpango kazi wa taifa wa watu wenye albino ambao unaitwa National Plan of Action for Persons with Disabilities. Hivyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa rai kwa kila anayehusika kwa pamoja ahakikishe utekelezaji madhubuti wa mpango kazi huo ili kulinda haki za watu wenye ualbino. Asanteni sana kwa kunisikiliza. La mwisho, tukio hili linamaanisha nini kiusalama? Ni mbaya, ni mbaya sana kiusalama, kwa sababu leo mtu mwenye albino haishi kwa amani, anaweza kakatwa kiungo wakati wowote, atembea bila uhuru. Kesho kutwa watasema wafupi kama mimi na wenyewe wanatafutwa. Kesho kutwa watasema wembamba wanatafutwa. Kesho kutwa watasema wenye upara. Mnakumbuka wakati mwingine kwa wanasema wenye upara, sijui kichwa chao kikiweka sijui kwenye uvuvi kinaleta samaki. Yaani imani tu ambazo hazina maana kabisa. Sijui mikono sijui iliwekwa M sijui. Yaani vitu ambavyo havina msingi kabisa. Ni imani tu za kishirikina, imani za kichawi ambazo hazina maana yoyote. Na Tanzania au tuseme Afrika kwa ujumla, basi ingekuwa imeendelea sana kama kwa sababu ndio hizi imani za waganga zinafanyika. Nchi zilizoendelea hazina haya mambo, lakini mbona wameendelea? Kwa hiyo ni imani ambazo kwa zinatakiwa zikemewe kwa kiasi kikubwa na usalama wa jamii unakuwa umekosekana. Kwa nini ni Dar es Salaam? Nadhani Dar es Salaam ni tukio la mwaka huu, lakini mwaka jana ilikuwa Tabora na Tanga pia ilitokea. Kwa hiyo ni mikoa tofauti tofauti inatokea. Na hizi mila potofu, cha ajabu hizi mila potofu unaweza kawa mtu akatoka mkoani akaja Dar es Salaam kufanya. Kwa sababu kwa mfano kama ukeketaji tulikuwa tunasema ni mikoa ya Mara, mikoa ya Manyara, Arusha, Singida na Dodoma. Lakini sasa hivi Kitunda kuna ukeketaji. Kwa hiyo wale wale wenye mila zile wanazikuja nazo Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa ambao uko una mila tofauti tofauti za watu wengi, watu wengi wanakuja. Ya, kwa hiyo ni hilo. Lakini pia kuna wakati ilikuwa ni wakati wa uchaguzi. Ndio maana mwaka 2020 sisi tulifanya nguvu ya kubwa sana ili kutoa elimu kwa ajili hiyo. Lakini baadaye ikawa hakuna, wakati 2020 kulikuwa hakuna tatizo lolote zaidi ya vitisho tu ambavyo pia inavyo sio sahihi. Kwa hiyo utofauti wa mazingira, sijajua utofauti gani sana kwa sababu 2015 mpaka 2020 kulikuwa hakuna tukio. 21 matukio yakaanza. Kwa hiyo sijafanya utafiti zaidi kujua utofauti, labda wenzangu mnisaidie. Utofauti wa mazingira kwa sababu Tanzania ni ile ile, watu ni wale wale. Kwa nini miaka hii wameacha, miaka hii wanaanza kufanya hiyo vitendo? Tuanze na Felista afu tumalize.
Asante. Kubwa sana iliwekwa na jeshi la polisi na ilikuwa pia ni shirikishi sana kwamba katika ngazi ya jamii na watu, sijui kama walikuwa wanaogopa vile vitisho, lakini serikali ilikazania sana, ilikuwa na mkazo sana juu ya swala hili la ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino. Na mtakumbuka kwamba ulinzi na usalama wa raia haubagui, na hii ni kwa mujibu hata wa katiba yetu. Haijalishi kwamba wewe ni mtu mwenye ualbino na wewe huna ualbino. Kwa hiyo nadhani misingi ile ile, taratibu zile zile zilizowekwa miaka ya nyuma kuhakikisha kuna mkazo katika kuhakikisha tuna wenzetu hawa wanalindwa, unapaswa kurejea. Hatupaswi kulegeza tena kamba huku tunakoelekea. Kwa hiyo nadhani misingi ile iliyoko kwenye ile miaka 5 ya nyuma katika taasisi mbalimbali pamoja na serikali yenyewe inapaswa kurejewa, kwa sababu nadhani inaonekana kama kuna kunyamaza fulani. Kwa hiyo sasa watu wanaamka. Kwa hiyo tunapaswa turejee, na hili litatuweka sasa katika mstari, kwa sababu mtakumbuka kwamba kuna homa ya uchaguzi sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni katika hizo vuguvugu za kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu ndio zinakuwa sana zina trigger katika miaka ambayo tunaona tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni hilo tu.
Okay.
15 mpaka sasa utofauti ni upi? Ukweli ni kwamba sio kama matukio kwamba hayapo, isipokuwa ni kwamba tu wahalifu wanakuja na nini tofauti tofauti, mbinu, wanabadilisha utaratibu, kwa maana kwamba wanapoona watu wanapiga sana kelele, hasa sisi watu wa asasi za kiraia wanatulia, wanapoona mmejisahau nao wanaibuka. Lakini ni kwamba kuanzia 2015 mpaka sasa ni kwamba kweli namba zilikuwa zimepungua kiasi kikubwa sana, lakini wenyewe wanaangalia basi kwamba kidogo mmejisahau, mmenyamaza, wanachipukia. Kwa hiyo kweli ni kwamba matukio sio kwamba yameisha kabisa, lakini ni mbinu zinabadilika tu za wahalifu wenyewe. Sisi tukijisahau nao wanaibuka. Tukipiga kelele, kwa mfano kama leo tunaongea na nyinyi hapa, watakimbia kabisa, watakaa kimya. Lakini siku tukikaa kimya ndio wataibuka. Kwa hiyo Issue ni mbinu za wahalifu zinabadilika. Ndio naona wanapoona kwa mfano kelele zimekuwa nyingi sana, wanabadilisha system sasa. Wanaenda kwenye kufukua makaburi. Wanasubiri mtu afe, wanaangalia kazi iko wapi, wanaondoka na kaburi kwa sababu wanajua kumkamata mzima itakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna watu wanamulika, watu wa asasi za kiraia kama sisi na jeshi la polisi. Kwa hiyo wito ni kwamba tu watu wenye albino wenyewe wachukue tahadhari, kwa maana kwamba hawako salama kiasi hicho na wasijiamini sana wanapokuwa wana mitaani huko, wajue wanapokuwa wanapotembea, wajue wako wapi, wanakuwa na nani, ni saa ngapi na usalama unaohusika ukoje, sababu mambo haya yanatokea wakati wote. Sababu jiulize tu kwamba jambo linatokea Dar es Salaam ambao ni katikati ya ni mji mkuu tuseme wa kibiashara ambako watu wana uelewa mkubwa, lakini najitokeza jaribio la kutaka kuondoka na mikono ya mtu Dar es Salaam. Sasa jiulize, unajua zamani tulikuwa tunawaambia watu kwamba tokeni vijijini huko, sogeeni maeneo ya watu. Kuna watu wanakaa huko Tabora, Uyui ndani kabisa. Tulikuwa tunawaambia tokeni huko, sogeeni maeneo ya watu. Sasa hizi tutasemaje sasa? Waende polisi au waende wapi? Kwa hiyo wahalifu wanabadilisha mbinu. Kwa maana kwamba anaweza kuona, unajua watu wanaamini sana kwamba mambo yanatokea vijijini huko. Basi ngoja tufanye katikati ya mji ambako watu hawata. Lakini cha pili ni kwamba jiulize, tukio linatokea Dar es Salaam, Mabibo Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba uratibu unaanza na sometimes hata majirani. Sababu mhalifu mpaka anaenda pale, anaingia, anajua mlango unaingiliwa hapa mpaka ndani. Haya, kuna watu wa karibu wanaratibu zoezi. Kwa hiyo swala la ulinzi wa kundi hili ni swala la kila mtu. Ni swala langu mimi, wewe na yule. Kwa sisi watu wa jamii, kabla tujanyoshea vidole polisi, sisi ndio walinzi namba moja wa hili. Kwa mfano nilikuwa nazungumza na mkurugenzi Felista hapa. Yeye anatoka Lushoto. Kule kwao kuna watu wenye albino wengi sana, lakini wako salama. They are safe. Sababu ulinzi unaanza na nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo nyewe pia waandishi mna jukumu pia la kufanya utafiti kwamba kama tukio hili linatokea Dar es Salaam, mtu wa Simiyu kule Itilima na hali gani? Yuko salama kiasi gani? Kwa wao pia wachukue tahadhari wanapopita eneo. Sababu matukio yapo, lakini wahalifu wanabadilisha mbinu siku hadi siku. Mkitulia wanatulia, mkiibuka naona nyamaza. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Lakini swala la pili umeuliza kwamba kwa nini Dar es Salaam? Nadhani nishalijibu. Asante sana.